Yes, community ya Pi Network Tanzania. Habari za leo ndugu zangu, community ya Sarafu Mtandao ya Pi Network Tanzania. Leo ni siku ya Jumanne ambayo ni tarehe 10. Kwa hiyo 2024 mwezi wa 12. Kwa hiyo nimekusudia kukuletea mambo muhimu kuzingatia kwenye akaunti yako, hata kama umemaini kila siku, hata kama umetimiza vigezo, unatakiwa ufanye nini ili akaunti yako iendelee kuwa salama na isiingie kwenye mashaka mashaka. Sasa mimi naitwa Mr. Doto Matondo, nimekuletea huu uchambuzi na ufafanuzi. Kama ikikupendeza jaribu kuzingatia kwa umakini sana. Jambo la kwanza, kwa wale ambao mnaifungua akaunti, haya mambo nimekutana nayo mara kwa mara kwenye maswali na majibu, naomba nitolee ufafanuzi siku ya leo. Tembelea sehemu ya profaili yako. Fungua pale menu kuu, alafu angalia kwa chini kabisa utakutana na profaili. Kwa hiyo fungua ile eneo utakutana na kipengele cha kuverify phone number, verify Facebook, email, password. Vile vipengele fanya kimoja baada ya kingine. Hakikisha umeverify namba yako ya simu, na hata kama ikitokea changamoto, labda unatuma kodi, umetumia namba ambazo zinasumbua kuweza kutuma kodi Umoja wa Mataifa, zingatia sana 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 kuverify email yako, Facebook yako. Hakikisha hivi vitu unaviweka kuwa sawa. Lakini ukishafanya hivyo, ndugu community, baada ya kumaliza kuverify, nenda tembelea eneo la checklist yako vizuri. Na wale ambao mtakuwa na akaunti ambazo za Facebook labda kuna majina tofauti, jina hili labda huku unaitwa Bakari, kule umeweka labda Bakar. Kwa hiyo inaweza ikawa mambo mengi sana, akaunti yako kitu kidogo tu, au Bakari Joseph, Bakari nani, ukachengesha jina au ukachanganya majina. Kwa hiyo makosa ya kutaipi yanaweza katokea pia. Ili uweze kuwa salama, hakikisha kabla huja verify Facebook, nenda kaiangalie majina inayotumia, na ikikupendeza, kwa sababu Facebook option ya kubadilisha majina kama vile haipo. Kwa wale wataalamu wanaweza kawa na njia, kwa sababu watu tumetofautiana ujuzi, wanaweza kawa na njia, lakini mimi nataka niwaambie, ukiona Facebook yako iko tofauti na majina uliyoweka kwenye bio, hebu ifute hiyo account ya Facebook. Sign up account mpya. Ukishafanya ku sign up account mpya, kwa maana kuregister account ya Facebook mpya, weka kwa mpangilio wa majina ya Pi Network na kuhakikishia hutoingia kwenye mashaka yoyote na hakuna mtu yoyote atakaye kujaji kupitia au kwa timu, hata kama ni validator atakaye kujaji kupitia hizo taarifa. Lakini wanasema kwamba fanya utembelee pia, hii ni namba 2, fanya utembelee checklist yako, ni muhimu sana. Checklist, tembelea checklist yako kwa wale ambao mnafungua account na wale ambao ni wazoefu, kwa sababu mara nyingi hizi checklist huwa zina tabia ya kubadilika badilika. Kwa hiyo kuna watu wengine unakuta alikuwa ametimiza vigezo vyote, unashangaa namba 5 imemwambia verify namba upya. Nini shida? Haelewi. Lakini akirudi kuverify upya namba inarudika tena verify. Kwa hiyo ni muhimu tutembelee hayo maeneo. Lakini pia unapotembelea eneo la checklist yako, kwa wale ambao ni wageni, fungua au fungua menu kuu ya Pi ilipo, namna ya kuipata hiyo checklist. Ukishafungua mainnet checklist au menu ya Pi Network, bonyeza sehemu imeandikwa mainnet au ukishabonyeza sehemu ambayo imeandikwa mainnet, angalia kwa chini kidogo kuna vipengele nafikiri vitatu. Kutakuwa na transferable, migration na unverified. Sasa wewe unachotakiwa kufanya, angalia sehemu ambayo pameandikwa mainnet checklist, kifungu namba 4. Kwa hiyo utafungua pale, utaanza na hatua ya kwanza kabisa ya ku download Pi browser. Ukisha download Pi browser, hakikisha ukishaiona imeshaingia kwenye simu yako, rudi fungua Pi Network.
Ukishafungua Pi Network, hakikisha unabonyeza kwenye menu yake, na ukishabonyeza pale fungua kipengele ambacho kimeandikwa Pi Browser. Ukishafungua pale utabonyeza neno sign in na utaisubiri itarodi au itaanza kuzunguka ili iweze kufunguka. Ukifuata hizo hatua, mwisho wa siku Pi Browser itafunguka kidogo, inachukua muda, kwa hiyo mtavumilia. Kwa hiyo ukishaona hivyo mambo yatakuwa ni mazuri. Utaanza na kufungua wallet yako. Hatua ya kwanza, ile Pi Browser imefunguka, fungua wallet yako. Ukishafungua wallet yako vizuri, zingatia sana kipengele ambacho ni cha passphrase, kwa sababu passphrase ndio ufunguo wa wallet yako. Ikitokea umefanya mistake kidogo au umechanganya zile maneno 24 sehemu ya kuiandika, uta uwezo tu wa kuingia, lakini mwisho wa siku kuna siku aidha simu inaweza ikapotea au mfumo tu ukakwambia weka maneno upya. Hii inatokea hata kama unatumia fingerprint. Kuna watu unashangaa tu siku hiyo inamwambia sign fingerprint upya au weka maneno fingerprint upya. Umeona? Kwa hiyo hivi vitu ni vya kuzingatia sana. Tusichukulie hizi hizi. Kwa hiyo tujitahidi kufuatilia haya maeneo, naamini wote tutakuwa salama na safari yetu itafika salama salimini, na Pi zitahama, na hata kama tukichelewesha basi mwisho wa siku zitahama kwa wingi sana. Yeah. Lakini pia wameeleza ndani ya checklist hiyo namba 1, kwa maana ku download Pi Browser na ku create password. Utafungua ile password yako kama unatumia fingerprint, basi uta set up kwenye Pi Browser kwamba wewe utumie fingerprint, na itakuja tu automatic hiyo hatua ya kuweka fingerprint. Kwa hiyo utaruhusu tu, utaweka, mwisho wa siku utakuwa unaingia kwa fingerprint. Zingatia sana kuweka fingerprint kwa watu ambao mnatumia simu zina fingerprint, kwa sababu hii inasaidia kuongeza usalama wa akaunti yako. Kwa sababu mara nyingi hizi kompyuta au simu tunapokuwa tuna type mara kwa mara, neno hilo linakuwa linajiorodhesha kwenye mifumo ya blockchain ya software husika. Kwa hiyo mwisho wa siku unapoenda ku type tena siku nyingine, inakuletea mpangilio wa yale yale maneno ambayo wewe ulikuwa unayaweka mara kwa mara kwenye hiyo device au software ambayo ulikuwa unaitumia. Kwa hiyo tuzingatie sana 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 sana. Kwa wale ambao tunatumia simu zetu fingerprint, basi tuweke fingerprint mapema sana. Yes. Kwa wale ambao pia mna changamoto mbalimbali, aidha mmeshapoteza passphrase na Pi zenu hazijahama, hili eneo linahusu pia. Fungueni wallet mpya, fungueni wallet mpya. Ukishazifungua tembelea sehemu ambayo ina checklist na fungua namba 3, na ukishafungua hilo eneo zingatia sana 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 kuweka hayo maneno hapo, na ndani ya masaa 24 tena tembelea kipengele namba 6, sign acknowledgement. Kisha ifungue, itakuletea waraka mrefu mkubwa sana, yani usome maelezo mengi sana, lakini kwa watu ambao tumesoma huwa tunapeleka tu juu kwa sababu tunajua maelezo yaliyopo pale. Kama wewe unaweza kupata muda na unaelewa hiyo lugha, basi utatumia muda wako kusoma ili uelewe. Tuwe wapenzi wa kusoma pia. Kwa hiyo kwa chini yake tutakutana na neno accept, basi tutabonyeza accept, tutaweka hicho kipengele hapo. Hii eneo inahusu watu wote, kwa wale ambao wamepoteza na wale ambao wanafungua. Wewe ukishafungua wallet yako, nao pia kama hujawahi kufungua, nenda na wewe namba 3, hakikisha unaweka hizo passphrase zako na kusaini pale au kuconfirm wallet yako. Kwa hiyo utakachokifanya utaenda pia baada ya masaa 24 namba 6 utaweka hiyo wallet yako. Kwa hiyo kila mtu linamhusu hili eneo. Kwa hiyo hilo ni jambo la kuzingatia. Jambo jingine ambalo naweza nikawaambia la kuzingatia kabisa, kipengele namba 4 kwenye check up au checklist. Kipengele namba 4 kinazungumza kufanya lockup. Kwa hiyo wewe utaingia pale, utachokifanya utaweka 90% au 100, lakini mimi ni shauri Weka 90% mpaka 50%, kwa sababu mradi umeshafika mwisho. Na ukiweka 100% maana kuna siku itakukosti kwamba mradi umezinduliwa alafu huna kianzio cha kwanza kufurahia matunda ya Pi Network. Hivyo basi utalazimika kuweka 50% au 90%, kwa maana kwamba uweze kupata 10% kwa Pi zako zitakazohama, aidha Pi 5 utapata 10% ya Pi 5, Pi 10 utapata 10% ya Pi 10, Pi 100 utapata asilimia ya Pi 100. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, seti muda. Muda ni muhimu. Zingatieni kuseti kuanzia mwaka mmoja. Miaka mitatu muache. Wale watu wengi ambao tuliseti miaka 3 kipindi cha nyuma, kipindi mradi unaanza. Sasa hivi we seti mwaka mmoja, kwa sababu mradi uko mwisho, muda wote unaweza ukazinduliwa. Kwa hiyo inaweza ikakusababisha wewe kuwa na Pi za matumizi kidogo kwa muda mrefu, alafu Pi nyingi zimelokiwa. Kwa hiyo uhuru wa kifedha kwako itakuwa ni changamoto. Maendeleo tunahitaji kuyafanya kwa wakati. Kila mtu, hakuna mtu ambaye hahitaji kufanya maendeleo, hakuna mtu hahitaji kusaidia community yake, kwa maana watu wanaomzunguka ikiwemo familia, jamaa, ndugu na marafiki. Hivyo basi kwa kuzingatia hayo, tuwe na moyo wa upendo pale ambapo Pi itakapotoka. Kama nilivyozungumza, haya ni maeneo husika kabisa. Tusitumie muda mwingi kwenda kukomoa watu ambao hawakujua kwa nini wanakataa au wanabeza au kwa nini hawakujua kwamba kuna hili. Ni kwa sababu hatukuwapa taarifa wengine. Kwa hiyo unakuta hatukuwapa taarifa kwa sababu ya ile tu mitazamo, hata nikimpa anaweza akanipotezea tu muda, pengine amekuwa mpinzani wangu. Mambo haya mbalimbali yametokea kwa memba wengi wa Pi Network, kukataliwa, kubezwa, kutukanwa, lakini pia hata kudharaulika. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi kama community ya Pi tunatakiwa kuyazingatia na kuwa na moyo wa subira. Hivyo basi katika kipengele hicho namba 4, ukishakimaliza weka mwaka mmoja. Ukishamaliza fanya kujicommit. Iko pale kwa chini, utajicommit tu. Baada ya hapo utakuwa umefanya setup ya lockup, na hii ni muhimu sana, kila mtu lazima aifanye. Na hata kama wewe Pi zako zimehama mara ya kwanza, unataka labda unasubiri Pi zako mara ya pili uweze kuhamishiwa, labda ulishapata available balance nyingi sana, kwa hiyo wewe ukaamua kulock miaka 3, hiyo ni faida kwako na kizazi chako. Lakini kama ulipata kidogo, basi utafanya setup upya. Kama hukuwa na kidogo, basi utafanya setup upya. Hilo ni jambo la msingi community ya Pi Network tunatakiwa kuzingatia na kulielewa namna gani linafanya kazi katika kipengele namba 4 cha checklist. Lakini kipengele namba 5 nafikiri nimekizungumzia kwenye upande wa ku verify phone number, kinapatikana ndani ya profile. Kwa hiyo kila mtu lazima apitie, na ukishafanya kupitia kule, huku pia itaandika completed upande wa secure my account. Pia jitahidi sana kufungua akaunti yako mara kwa mara, kwa maana ya kumaini mara kwa mara ili kuifanya iwe active, iwe active zaidi, kwa maana kwamba isije ikatokea wewe Pi zimehama alafu ukaanza kuwa na mlololo wa kuingia kumaini, kwa sababu inaweza ikakukosesha reward nyingi sana ambazo ulikuwa unazipata kutokana na watu, lakini hata wale watu ukaweza kuwanyima reward ambazo walikuwa wanazipata kutokana na wewe, kwa sababu wewe ndio kiongozi wao. Lakini eneo ambalo ni muhimu kabisa namba 4, nimeandaa nafikiri mambo manne tu ambayo ni msingi. Kipengele hiki cha mwisho kimeeleza vizuri sana kuhifadhi taarifa zako vizuri. Ndugu community ya Pi Network, kama unataka kuwa salama na unataka kufurahia matunda ya Pi, matunda ya sarafu mtandao alimaarufu kama utility token au sarafu ya matumizi, zingatia sana hili eneo. Kipengele namba 4 kinahusu watu wapya, kinahusu watu wa kale ambao ni waanzilishi kwenye kumaini nchini Tanzania na maeneo mengine, wale ambao mmeanza mapema. Hizi sehemu ni sehemu nyeti. Ukipoteza hizi sehemu ni kama vile una gari lako alafu funguo hujui wapi uliweka.
Kwa hiyo mwisho wa siku lile gari utashindwa kuliendesha kwa sababu huna funguo. Kwa hiyo itakulazimu kutumia gharama kubwa ili kuweza kupata. Kwa hiyo gharama ambayo utakutana na mwanapai ni kuweza kununua zile quantum, kwa maana kuita zinaitwa lugha nyepesi ni nodi. Utazinunua zile kwa gharama kubwa, utalani project ya Pi katika misingi ya kumine kupitia kompyuta. Sasa hiyo ni hasara kubwa kwako. Wakati huo wewe ulikuwa na mine kupitia simu, umeme mdogo, gharama ndogo ya bando, lakini sasa huko itakulazimu kuwa na bando linalojitosheleza, lakini bado kuwa na umeme wa kutosha, kwamba umeme ukikatika mfumo wako utabaki kuwa pale pale. Kuna vitu sasa utaruzi, utapata Pi ambazo ulishia jana na leo basi unaweza usizipate. Kwa hiyo kulingana na hayo, hasara unaanza kuipata na gharama kubwa za kuafford inakuwa ni changamoto kwa maisha yetu ya Mwafrika. Kwa hiyo ili kuweka akaunti yako salama na iwe active zaidi kwenye masuala yote, zingatia sana kuhifadhi password yako. Password yako ndiyo msingi wa mustakabali wa akaunti yako. Password ya Pi Network. Naomba msije mkachanganya passphrase na password. Password ni ile ukiwa na create account ya Pi, inafika mahali wanakuambia tengeneza password ambayo ina maneno au herufi au tarakimu 8 ikiwa na mchanganyiko wa namba, alama pamoja na herufi. Kwa hiyo hiyo ndo inaitwa password. Jambo la pili, zingatia kutunza email yako. Email kwa sababu tumeiseti katika mfumo wa Pi, kwa maana ni njia ya mawasiliano ya kwetu sisi na Pi Network kwa ajili ya kupata taarifa na update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea. Jambo la kuzingatia linalofuata ni kuweza kuhifadhi email, password ya email yako. Na mkumbuke kila mtu anayetumia simu ili aweze kuitumia lazima afungue email na password. Kwa kila mtu zingatieni password. Japokuwa email yenyewe inaweza ikakupa option ya ku forget password, lakini kwa usalama zaidi inaweza ikakupa changamoto kama ulifanya security za kutosha. Mfano mzuri, kuna watu wameweka Google Authenticator, kuna watu wameweka security za phone number, kuna watu wameweka security za email. Kwa hiyo unaweza ukaona hayo mambo namna ilivyo changamoto ukiwa nje ya hiyo email au email iko nje ya device, ukiwa umeweka kupokea kodi kupitia email yako, ndugu yangu utahangaika sana. Na kuna watu ambao tumetumia Google Authenticator kwa maana ya kupata ulinzi kupitia kutoka kwa Google, basi nao kuna maneno nafikiri yako yamegawanyika mara 4, maneno nafikiri kama manane, kodi kama 8 au 9. Kwa zile kodi ukitokea umetumia kodi moja, ile kodi basi ile kodi inakuwa expired, utatumia tena nyingine. Ukishazimaliza zile kodi, labda umeforget forget sana, basi utaomba kodi nyingine kutoka kwa Google Authenticator na mwisho wa siku mambo yako yatakuwa mazuri. Isipokuwa ukiwa nje ya mfumo na zote zimetumika na haujawahi kuapply upya, kuziomba upya, basi akaunti hiyo au email hiyo utapata tabu sana kuirudisha. Na haya mambo nazungumza kwa sababu wengi yanawasumbua. Mimi mwenyewe nilishawahi kupita huko, japokuwa wanasema unapopita kwenye changamoto ndiyo elimu halisi ambayo wewe unaishi. Hivyo basi zingatieni sana, lakini zingatia sana kutunza passphrase yako. Passphrase ndiyo mstakabali wa akaunti yako, kwa maana ya wallet yako au ya fedha zako. Kwa hiyo itunze sana hii, itunze sana hii, kwa maana yale maneno 24. Nafikiri wengi mmenielewa. Kwa hiyo tunza sana eneo hili kwa sababu ni eneo ambalo linakuhitaji wewe community ya Pi Network kuwa makini sana. Hivyo basi naomba niwaambie jambo moja. Kwenye maisha kuna mambo mengi sana ambayo binadamu tunayapitia hususan kwenye hii mifumo mipya ya kiteknolojia. Haya mambo yote ni mageni kwetu.
Ili kuweza kuwa salama, tunahitaji kuendelea kujifunza kwa watu ambao wanatufundisha kila siku, watu ambao wamekuwa msaada kwetu, au kwa crypto mentor ambao wanajitoa kwa ajili yetu. Tuendeleeni kujifunza, tuendeleeni kujifunza. Kujifunza ndio tunapata maarifa, tunaongeza uzoefu, na mwisho wa siku mambo mengi tunajikuta tunayafahamu na hatutowahi kupata hasara, kwa sababu elimu tunaendelea kupata. Mtu yote ambaye anakubali kujifunza, yule mtu yeye inamsaidia sana kuwa salama, kujua afanye nini kwa wakati, na mwisho wa siku yeye anaziona fursa kwa upana zaidi na kushinda mtu yoyote ambaye amechukulia poa. Hivyo basi wito wangu leo kama community ya Pi Network, tuweze kupongezana kwa maana kwamba kutoka tulikotoka 2019 mpaka hapa tulipofika almost nafikiri miaka 5, tunaelekea kama Mungu akitujalia mwaka wa 6. Hivyo basi kila mmoja tusherekee siku hii ya mwezi wa 12, kuanzia hii tarehe 1 mpaka tarehe 30, kwa sababu ni neema. Hapa tulipofika bila nguvu za Mwenyezi Mungu tusingefika, bila neema, bila upendeleo tusingefika. Na tujipongeze, tushukuru kwa mema, kwa yote tuliyopitia, tushukuru kwa sababu ni ngazi za maisha. Hakuna mtu ambaye anaanza yuko juu, kila mtu anaanza chini na mwisho wa siku anaanza kupanda ngazi. Ngazi hizi ziko tofauti. Kuna mwingine anaweza akapanda kwa kuruka ngazi 3, kuna mwingine anaweza akaruka ngazi 1, kuna mwingine anatakiwa apande kwa kufuata protocol ya upandaji wa ngazi. Kwa hiyo wote tuna njia tofauti za kufanikiwa. Basi mimi niwatakie siku njema kwa wale ambao mko kazini. Mwenyezi Mungu awafungulie milango yenu. Kwa wale ambao mko likizo, basi Mungu awajalie na awape hekima ya kukaa karibu na familia na kuweza kusikiliza kwa makini changamoto ambazo familia inazikabili. Basi Mungu awabariki sana. Karibuni siku nyingine. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili waweze kujifunza, kwa sababu @DM Online TV ndiyo akaunti ambayo nimekusudia kuitumia sana kufundisha na kuelezea changamoto mbalimbali na hata pia kuelimishana zaidi kuhusiana na sarafu mtandao kwa ujumla. Hivyo basi jukumu langu kubwa ni kuweza kukusogezea makala nyingi sana ambazo siku za hivi karibuni na mwendelezo na hata update ambazo zinakuwa zinatokea kwenye Pi Network kwa uchambuzi wa kina. Nawashukuruni sana, karibuni tuendelee kujifunza. Asante sana, asante.